Lakini kuzungumza mambo ya utaifa ni jambo la kila mmoja na ni wajibu wa kila kiongozi wa kiroho na wa kimwili. Halo?
Amen.
Sasa mtu anayekuja anatukana, unajua huyu ufahamu wake ni mdogo sana. Na kwa hiyo huwezi kumlaumu kwa sababu unajua huyu tayari ufahamu wake ni mdogo. Kwa tunazungumza habari za taifa letu na tuzungumze habari za siasa hapa hata kidogo. Lakini kama Mungu akinipa neno kwa ajili ya ACT Wazalendo nitasema.
Amen.
Akinipa kwa ajili ya Chadema nitasema.
Amen.
Akinipa kwa ajili ya CCM nitasema.
Amen.
Nimesema kabla na ninasema tena. Halo?
Amen. Amen.
Wakati kila mtu anashangilia, anaona shwari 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 kuu. Niliwaambia watu mwaka 2021. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, maana baadaye mtalia na kuomboleza. Ziko rekodi, ziko kwenye YouTube, ziko kwenye Facebook. Wakati kila mmoja anashangilia, kila mmoja anaona kuna amani na kuna shwari kuu, mimi nilitoa unabii peke yangu nikasema. Wengine wote unaowasikia wanaibuka sasa hivi, wanatabiri sasa hivi, wanatabiri sasa hivi, lakini peke yangu niliibuka nikasema Mama Samia anakwenda kukutana na upinzani mkali ndani ya CCM. Peke yangu nilisema. Wakati wote wanashangilia. Mimi nilisema. Hello?
Amen.
Na nilikuwa nasema tumuombee, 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 tumuombee. Nilisema sawa. Okay. Yes, yaruhusiwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ikiwa unataka kunihukumu, nihukumu kwa kuangalia kwanza kule nyuma. Nikizungumza kuhusu taifa, nazungumza nini? Habari za kukamatwa na kufungwa kwa Tundu Lissu nilizisema mwaka jana. Mwaka?
Mwaka jana.
Sio mwaka huu, mwaka jana. Mwaka juzi 2023 ndio Mungu alinisemesha kuhusu Tundu Lissu kuwa kiongozi wa Chadema. Mwaka juzi. Mama anakumbuka tunahudhuria kongamano la Apostle wa Rome Usai. Nyakati zile ndio Mungu alinionyesha maono jinsi ambavyo Tundu Lissu atakuja kuwa kiongozi wa Chadema. Mimi kwani nilikuwa nimemwomba au kumuombea, hata nilikuwa simuombei Tundu Lissu wala hata kidogo. Ila siku ile zangu kwenye maombi nimepiga magoti ninaomba, sura yake ina pop up pa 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 pa, ananiambia muombee huyu mtu, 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 muombee huyu mtu. Watu wengine wanafikiri tunaomba kwa sababu tunapenda. Wanafikiri mimi sina shida, mimi sina matatizo ya kuombea. Allah! Mimi ningekuombea, ningeenda kuombea wewe ununue gari angalau uniletee sadaka hapa angalau ununue gari angalau hata nitapanda angalau. Halo?
Amen.
Mimi ningekumwombea Tundu Lissu mimi namjua. Hai vinye watu. Watu wanafikiri tunafanya hivi kwa sababu tunapenda. Mimi nafanya kwa sababu napenda. Allah! Lakini nashangaa kwa kwenye maombi kuna siku moja niliwaambia nimekuja kwenye maombi asubuhi. Tunaomba hapa, natembea hapa, sura ya John Heche inanijia hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo, analia. Kama mnakumbuka unabii nilitoa hapa wa nabii unabii wa Abili, damu ya Abili inalia.
Amen.
Kila nikizunguka hivi sura yake inakuja, analia, analia, analia. Nikienda kulala kwenye ndoto inakuja. Analia. Manake nini? Waombee hawa watu. Waombee hawa watu wana shida, waombee hawa watu. Unafikiri tunapenda?
Ukiitwa na Mungu kuwa mlinzi kwenye taifa, kuna mambo mengine yatakuwa yanakuja hata kama huyapendi, yanakujia tu uyajue, yanakujia tu uyaseme, yanakujia tu uyajue, ndiyo hivyo. Sasa ni kwa sababu watu wengi hawaelewi, yani watu wengi hawaelewi. Lakini sisi sio kwamba tunapenda kufanya hivyo na kuongea. Kwanza nani anapenda matatizo? Halo?
Amen.
Na anatafuta anapende shida za nini yani? Yaani kwa nini yani? Kwa nini sasa? Mimi na familia ya kuangalia na watu wananitegemea. Mama yangu mimi amenisomesha kwa shida. Siwezi kutaka nife leo sasa hivi hajafaidi matunda ya kusoma kwangu. Hajafaidi matunda, siwezi kutaka mimi nife leo. Siwezi kutaka mimi nife leo. Siwezi kutaka nife leo. Ukiona mpaka ninasema kuna